Mwenyeji wa hapa Vihiga County. Mheshimiwa Rais, kwa sasa tutaenda kwa display ya zile vitu ambazo wafanyikazi ama wafanyakazi wanafanya mahali mbalimbali, na naomba waanze kutembea nikimkaribisha Francis Wangara ambaye atakuwa anatuelezea kile ambacho tunachotizama wakipita. Kwa hivyo tafadhali, bandi tupatie wimbo, wafanyakazi wakiendelea sasa kutembea mbele ya rais kituonyesha kile ambacho wametuandalia siku ya leo. Karibuni.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Rais Dr. Samuel William Samoei Ruto, viongozi wote ambao wameandamana na wewe siku ya leo, pamoja na deputy wako, pamoja na waziri wetu wa leba na katibu mkuu Dr. Francis Atwoli, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Moses Wetangula na wengine wote. Sasa ni wakati ambapo tunataka kuwaonyesha kidogo ambacho kinafanyika viwandani, na tunaanza na COTU ambayo unajua ndio siku yao ya leo, na kuhakikisha ya kwamba wafanyakazi wote katika nchi hii wanahakikisha ya kwamba siku hii ni siku yao. Kwa hivyo nawashukuru wote ambao wamekuja na wako kuungana na sisi siku ya leo, siku ya wafanyakazi ambayo ni siku kubwa sana kwetu sisi. Tujue ya kwamba kazi inafanyika viwandani. COTU imeamua ya kwamba siku hii ya leo wanazingatia mambo yote ambayo inahusu wafanyakazi, na kama hawa mama wa COTU, wasichana wa COTU, tunawashukuru sana. Pia kuna kitengo cha youth ambao ni wa COTU, pia tunawashukuru sana, mzidi kutia bidii kwa sababu kazi yenu inaonekana. Pia kuna mambo ya kuhakikisha ya kwamba kila mfanyakazi ana haki yake. Respect workers' rights, huo ndio msemo wao. Wahakikisha ya kwamba haki ya wafanyakazi lazima ilindwe. Ikilindwa hivyo, sisi hatuna maneno, tunashukuru. Pia kuna mambo mengi ambayo tunazungumza kwa advancing labor rights na mambo mengine mengi sana ambayo inaendelea chini ya msimamizi wetu mkuu Dr. Francis Atwoli, ikiwa wewe umemshikilia mkono kuhakikisha COTU hairudi nyuma. Kenya Union of Commercial Food and Allied Workers ikiongozwa na ndugu Kinyua ambaye sasa ndiye anaongoza hicho chama, tunamshukuru sana, tisie kutaendelea kutia bidii na mambo yote yataendelea sawasawa. Postal kiongozwa na ndugu Kwaro Benson ambaye ni deputy wa mkuu wa katibu mkuu, na pia Kudhehia ambaye inaongozwa na ndugu yetu Albert Njeru ambaye yuko hapo, ambaye ndio treasurer mkuu wa COTU. Alafu nakuja vingine vingi ambazo wanakuja kuhakikisha inaendelea sawasawa. Sababu ya Kunste ambayo ni inaongozwa na Bwana Olala, mambo ya usafi na mambo mengine yote, kuhakikisha ya kwamba kunafanya usafi. Electrical, Kenya Electrical Generation Company under ndugu Ernest Nadome ambaye pia anahakikisha ya kwamba kazi inaendelea kwa sawasawa. Inaitwa Ketao. Wanahakikisha ya kwamba kuna stima, kila kitu kinaendelea sawasawa na mambo yao inasikika kwa njia inayofaa. Waendelee hivyo bila blackouts, tutashukuru sana. Haya, asante sana watu wa Kenya Power, tunaamini kazi yenu ni safi. Pia kuna wengine ambao wanakuja, wanaendelea kukuja na mfanya haraka, kwa sababu nataka kila kitengo ambacho kimekuja hapa kionekane siku ya leo. Haya, asante sana ndugu yetu, mnakuja mnaangalia wale wanafanya kwa Canada, watu wa textile and what have you, wanafanya kazi mzuri. Kakuzi ndio hao wanakuja, ambayo majani na mambo mengine wote wanakuja. Kupri Pupa ambao wanatengeneza makaratasi ya kila aina, Vitu vya kutengeneza makaratasi, maboxes ya kuweka bidhaa nini, wote hiyo ni kazi yao. Watu ya Blue Band ambao wanaongoza na Dr. huko katika Chemical Workers Union, asanteni sana. Bila nyinyi mkate sio tamu, lazima uweke Blue Band ndio usikie ladha ya mkate. Haya, Kenya Engineering and Workers Union ambayo inaongozwa na Honorable Nyamwata ambaye hapo hapo kama vice chair. Yote ni kazi yako ndugu Nyamwata. Engineering Workers Union, kazi mzuri sana mnayofanya, kwa sababu bila nyinyi hatuwezi tukawa na kitu. Mabati ambayo tunapata ni and so on. NSSF ambayo pia iko chini ya Commercial Food and Allied Workers, naendelea Bwana Kinywa na wengine wengi. National Cereals and Produce Board pia iko hapo. Wote ni watu ambao wanafanya kazi kwa viwanda na wanafanya kazi inayoonekana. Wote pamoja na IG Sacco, wote wa IG Sacco, wote wametambulika kwa uzuri wao na kwa wema wao. Watu wazuri, watu wa kazi bora, kazi nzuri ambayo pia inaonyesha umuhimu wake. Asanteni sana Sacco. Ukiwa unachelewa kupata mambo yako, enda kwa Sacco itapata yule. Kenya Union of Sugar Plantation and Allied Workers ambayo inaongozwa na ndugu Francis Wangara ambaye anaongea saa hii. Hii ndio union yake. Hii viwanda vya sukari, mtukufu Rais, najua sina mambo mengi ambayo umeelewa na mengine mengi tutakuja kuungana na wewe ili tuone vile tunasatia. Butali Sugar, one of the companies ambayo inafanya kazi vizuri sana na viongozi wa wafanyakazi, ina produce sukari mzuri, inaendelea sawa sawa. Nzoia Sugar ambao wako hapa ni one of the companies ambazo zilikuwa list, lakini wanafanya kazi mzuri. Tunajua ya kwamba watakuja kuungana na wewe wakati fulani tuongee mengi. West Kenya, one of the investors ambao wamepewa hiyo kiwanda cha sukari, lakini mambo mengi ambayo iko kwa speech ya mkubwa utajionea. Haya, asante sana. Tunaendelea namna hiyo, tukipata wengine ambao wanakuja na tutahakikisha ya kwamba kila kitu kinaenda wote. Water Services Workers ambayo ni ya ndugu huyo ndugu ya union ambaye anaitwa Water, ni watu wazuri sana ambaye Awichi ndio mkubwa wao na anafanya kazi mzuri sana. The Happy Union of Biomedical Engineering, asante sana kwa kazi yenu. Tailors and Textile, hiyo inaongozwa na Reverend Joel Kandie Chebi ambaye ndio Chairman General wa COTU na anafanya kazi mzuri sana. Hiyo yote ni kazi nzuri ambayo wanafanya kwa viwanda na wanahakikisha kazi inaendelea vizuri. Wana manguo mengi ambayo wanatengeneza, wengine yanauzwa nje, wengine yanauzwa nchini. Sunflag Textile ambayo ni kiwanda maridadi sana ambacho kinafanya kazi mzuri kuhakikisha ya kwamba wanasalisha mambo yote kwa kihakika. Mahali Kashimshim Garments, hey, hilo nalo ni jina mrefu. Hao pia ni wanatengeneza garments, nguo, na wote ni watengenezaji wa nguo na wanaendelea na kazi yao vizuri sana. Kazi ambayo tunahakikisha sisi wote tunawaheshimu hao watengenezaji wa nguo. Tukitoa nguo zetu zote hapa, kila mtu atakimbia kiholela holela. Lazima tuheshimu kazi yao, kazi nzuri ambayo mnafanya, na Mungu atazidi kuwarehemu. Asante sana watu wetu ambayo ni Top New Knitwears, hao pia ni watengenezaji wa nguo, wanahakikisha ya kwamba Happy Labor Day siku inaendelea vizuri. Kenit ndio hao pia wanakuja. Hao wote ni watu ambao wanatengeneza nguo na kazi yao inaendelea vizuri. Asante sana Water Services niambiwe inaongoza na Sister Matilda. Asante sana Sister Pole. Haya, walimu wetu Kenya Union of Teachers KNUT, kifundi kikubwa ambacho kinaendeleza na ndugu yetu ambaye ni Bwana Oyu Collins, ambaye anaendesha chama vizuri, na tunawashukuru sana walimu kwa kumpa ndugu yetu huyu nafasi nyingine ya kuongoza nyinyi. Muendelee hivyo, maslahi yenu yote yatasikizwa, kwa sababu tuna haja kuhakikisha mnaendelea sawa. Amalgamated Union ambaye ni Sister Rose, pia ndio hiyo inakuja hapo, na tunajua ya kwamba hawa ni watu ambao wanafanya kazi nzuri sana kwa viwanda kuhakikisha chuma na kila jambo ambalo linatendeka linaendelea sawa sawa. Transport and Allied Workers Union inaongozwa na Ndugu Otieno, the youngest general secretary in our SACCOS. Na kukaribisha Ndugu Otieno, fanya kazi kwa bidii kwa sababu wewe ndio the future of trade union. You are a young trade unionist and we encourage you to continue. Keep it up because unaendelea vizuri. Haya, asante sana Isi Coach and what have you, magari ambazo zinahakikisha ya kwamba kuna usalama mzuri sana barabarani. Bata ambayo ni shoe inaongozwa na ndugu Maina, ambayo pia wanahakikisha wanatengeneza viatu mzuri ambazo sisi wote tunafurahia. Asanteni sana Shoe and Leather na wengine wengi ambao wanaendelea kupita. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki, mnafanya kazi mzuri. Asante sana Golf Hotel Kakamega, chini ya Hotel Workers. Hawa ndio wapishi wetu ambao wanahakikisha kazi mzuri inafanyika Golf Hotel Kakamega. Ukitaka chakula safi, ukitaka jambo gani, tembelea Golf Hotel Kakamega. Hao wanajua chakula yao ni safi, kila kitu chao ni safi. Ukienda hapo unatoka na furaha. Aya, asante sana wale wengine ambao wanakuja East African Breweries Limited, wanakuja hapa na wanahakikisha ya kwamba tunakaa maisha mazuri baada ya kazi tunaburudika. Asante sana, asante sana BAT ambao saa zingine saa ya baridi kwa wale ambao wanazoea sigara unavuta kidogo, lakini usitokomee sana kwa sababu ina mambo yake. Veterinary ambayo inaongozwa na ndugu Miheso pia na iliko hapo inaendelea mzuri. Alafu Auto Kenya, Lewesha, Leleshwa na wote ambao wanakuja. Del Monte ambayo ni ya plantation and agricultural workers commercial pia iko hapo. Wote wanaungana pamoja kuhakikisha Del Monte inaendelea. Faridi D8 Sacco Society Busia County, asanteni sana kwa kufika, kwa sababu nyinyi ni watu wetu na ni watu wakubwa. Kedroots, asanteni sana, mnachunga watoto, mnahakikisha watoto wanako sawa sawa chini ya hospitali yenu ambayo ni kawaida, wanafanya kazi mzuri. Nairobi Hospital celebrating 70 years, wanatutakia happy Labor Day na wanaendelea vizuri. Hizi tunashukuru nyinyi sana. Kawaida mnafanya kazi mzuri, mnaokoa maisha ya watu wengi. University of Nairobi, masomo bora, kiwango vizuri, hakuna tashwishi kwa chochote ambacho kinatoka na katika University of Nairobi. Mambo yote ni shwari. Haya, County Government Workers Union ikiongozwa na ndugu Robert Tuba. Hawa nao ndio wafanyakazi ambao wanatoka kwa county government zote, ambao wanahakikisha ya kwamba kila jambo linafanyika chini ya ndugu yetu Robert Tuba. County government mtilie mkazo, wafanyakazi wote waingie kwa vyama vya wafanyakazi na hakuna jambo ambalo litaharibika. Kenya Railways inaambia na ndugu Eric Tirop ambao sasa ni ameshikilia uongozi wa hicho chama na anaendesha vizuri, is a young man well determined na ako focused and he is ready to make sure that railway inaendelea kwa njia inayofaa. Railway Workers is a big company, na saa hizi hata Mheshimiwa Mtukufu Rais umezindua mpango mingi ya kujenga SGR ambayo inaenda mpaka kule kote. Asante sana. Kenya Universities Workers Union ambayo inaendelea chini ya ndugu Owiti, private security chini ya ndugu Owiti. Asante sana ndugu Owiti, tunaona matunda yako. Haya, hiyo inaitwa Kunopet.
ambayo sijui ndio KUPPET, ndio branch ya, I don't know. Haya, karibuni sana, lakini nyinyi mnafanya kazi mzuri. Kenya Union of Post Primary. Haya, asante sana. Hawa wanahitaji msaada mkubwa, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo iko mezani kwako mtukufu Rais, ambao wanahitaji waangaliwe, kwa sababu wanataka wahakikishe ya kwamba maslahi yao inaangaliwa, mambo ya permanent employment, mambo ya NSSF, vitu nyingi ambazo wanahitaji, na najua kwa wakati wako utaweza kuaddress mambo yao. Kenya Special Needs ambayo inaongozwa na ndugu Torome pia iko hapo, inaendelea kwa njia inayofaa, na ni watu ambao wamejitoa kwa Asanteni sana. Mambo yenu yote, mambo ya SHA, mambo ya nini itaangaliwa kwa njia inayofaa ili msiwe na malalamisho yoyote. KUPPET chini ya bwana ndugu yangu Akelo Misori na Mheshimiwa Amboko Milemba ambao wanaongoza KUPPET, wanahakikisha ya kwamba wanaongea na ofisi yako pamoja na waziri wako kuhakikisha kila jambo linatendeka kwa njia inayofaa. Najua ya kwamba ni walimu wetu wanafanya kazi mzuri, mambo yao inapendeza, na kila jambo linalofanya ni jambo la kuridhisha na kufurahisha watu wote. KUPPET kuna branches nyingi ambazo ziko hapa kutoka kwa kila sehemu ya sehemu hii ya mkoa wa Magharibi, zamani inaitwa mkoa wa Magharibi. Wote wamekuja hapa kwa vitengo mbalimbali. Kila kitengo kiko hapa kutoka Busia, kutoka Kakamega, kutoka Vihiga, kutoka wapi, wote wako hapa na wanaendesha kazi yao kwa njia iliyo bora sana. Usimamizi bora, ulinzi bora, kila jambo ni bora. Malalamishi yao wanahakikisha wanapitisha kupitia kwa union yao na wanasikizwa kwa njia iliyo sawa. Yote yanawezekana kwa sababu kuna rais ambaye anajali maslahi ya wafanyakazi usiku na mchana. Akikaa anaota mambo ya wafanyakazi. Na wote hawa na affiliates wa COTU. COTU imeenda mtindo wa rais ambayo alisema ya kwamba mambo yake vile anataka kuunganisha serikali na kuenda katika broad based. Hii inaitwa broad based labor movement sasa, because sisi tunataka kuunganisha kila mfanyakazi wetu. Hiyo inaitwa Kenya Union of Civil Servants. Kenya Union of Civil Servants. Civil Servants inaongoza na Lawrence, ndio ndugu yetu Lawrence ambaye anaongoza Civil Servants, amesema ya kwamba wakati ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi, kwa sababu Civil Servants imeamua ya kwamba wanataka kwenda katika mwelekeo mmoja na Central Organization of Trade Unions. Hawataki kubaki nje kwa sababu sauti ya mfanyakazi inatoka kwa kitengo kimoja, na hapo ndio COTU imepanuka, inazidi kupanuka, inazidi kuwa na nguvu na mahakikisha ya kwamba wafanyakazi wote wanaongea kwa sauti moja. Ili lija kwako kama civil servants ujue kwamba sasa nyumba ya COTU imepanuka na imeenda inaendelea kuwa kubwa. Hata wale ambao wako nje wajue ya kwamba bado wanakaribishwa kujiunga na COTU, wasibaki huku nje because ni wakati wanaharibu. G4S ambayo sasa ni ya ndugu Andabwa, nayo hii inahakikisha ya kwamba kuna usalama kwa kiwango chake, unahakikisha ya kwamba kila jambo ambalo wanahusika nalo linaendelea kwa njia mzuri. Wana provide very professional security ambayo inahakikisha ya kwamba kuna usalama wote. Asante sana. Haya, asante sana security G4S.
Nyinyi ni watu wazuri. Mungu azidi kuwarehemu na kuwapa ujasiri wa kuhakikisha mnafanya kazi yetu kwa njia mzuri. SGA Securities pia ni kitengo ambacho chini under private security and Ndugu Andabwa, hawa nao wanahakikisha kwamba kila jambo wanalolifanya, ukiingia kwa kampuni yao wanahakikisha kwamba wanakulindia mali yako kwa njia inayofaa na kuhakikisha hauna shida, hata kama unaandika kwa wakati wowote ambao wanafanya kazi wako sawa na wanaendelea kwa njia inayofaa. Kata World ni pia security firm ingine ambayo pia inahakikisha kwamba mambo yao inaendelea kwa njia inayofaa. Wana provide security mzuri, wanahakikisha hakuna jambo lolote kwa client wao ambao wakati wanalinda mali yake. Asanteni sana Cats Walk, asanteni sana na wengine wote ambao wanaendelea kukuja. BM Securities pia ni kampuni nzuri, kampuni ambayo inatambulika both locally and internationally. Watu wazuri wanalinda mali yetu kwa njia inayofaa na hawawezi kupa aibu wakati wowote wanalinda mali yako. Hawa ni watu wazuri, wanafanya kazi kwa njia inayofaa professionally. Alafu inakuja Securex ambayo pia ni kampuni ambayo ni ya ulinzi na inafanya kazi mzuri. Inafanya kazi ya kulinda mali na hakikisha kila jambo linaendelea vizuri, na wanahakikisha mambo yanatendeka kwa njia inayofaa. Mambo mazuri, kila jambo ni nzuri, kila mwananchi ni mzuri, wahakikisha nchi inaendelea vizuri. Tukilinda usalama, tukilinda mali yetu, tukijenga mali yetu, na nchi inaendelea mzuri. Tunampa rais kazi rahisi ya kutuongoza kwa sababu kila jambo tunalolifanya ni jambo la muhimu. Asanteni sana wale wengine wanaofuata kwa njia inayofaa. Hii nyinyi mnaitwa nani? Asante sana, nawaona hapa East African Stop na something. Fanyeni kazi yenu kwa njia inayofaa kwa sababu nyinyi ndio watu wazuri. Kama siwaone vizuri lazima niwaulize mnaitwa nani nyinyi. Haya, asante sana. Kazi mzuri, kazi mzuri ambayo mnafanya. Asante na Mungu azidi kuwabariki. Mfanye kazi kwa njia inayofaa, kwa bidii na kwa kazi ambayo mnahitajika. Asante sana, mnatambulika vile mnavyofanya kazi yenu. Asanteni sana. Haya. Haya, nurses, wale wa ndugu yetu Panyako. Nurses ni wale ambao wanahakikisha ya kwamba hospitali zetu, matibabu yetu, kila jambo ambalo mnafanya linaendeshwa kwa njia mzuri sana. Wa ndugu zetu wa nurses wanako na sawa mzuri, wanafanya kazi kwa njia inayofaa, na ndugu yetu ambaye ni Seth Panyako anaendesha hicho chama professionally, njia mzuri, maelewano mazuri, kazi mzuri. Yoyote ambayo mnafanya ni kazi ambayo inatambulika. Muendelee namna hiyo, kwa sababu Mungu anawapenda na nyinyi mnapenda nchi. Mnapenda nchi yenu, mnapenda kila mtu, na mnahakikisha ya kwamba watu wanapata matibabu kwa njia ambayo ni nzuri sana. Nurses have never let us down and will encourage you to continue the way you are doing your work. You are doing your work professionally and we encourage you to continue like that. East African Produce Kenya Limited ambayo wanawasalisha vitu yetu mzuri, majani safi ambayo iko chini ya katibu mkuu ndugu Francis Atwoli, na anahakikisha ya kwamba kazi inaendelea kwa njia mzuri, majani yanaendelea kwa njia safi, kila jambo ambalo linafanyika linafanyika kwa njia mzuri. Haya, tuendelee namna hiyo, alafu tuhakikishe ya kwamba nchi yetu inaenda mbele kwa moti, kwa njia safi chini ya ulinzi wa rais wetu mpendwa. KCC ambayo sasa iko imerudi, iko naendelea na iko sawa. Alafu hiyo miwa unaona inatoka Mumias Sugar Company. Mumias Sugar Company is back na imerudi. Wanahakikisha ya kwamba saa hizi ni kusiaga Nakushukuru kwa sababu uamuzi ulichukua kubinafsisha hizi kampuni sasa.